Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Karibu tena katika siku ya leo, tuendelee na somo letu ambalo linaenda kwa kichwa cha ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Leo tutaendelea mbele zaidi katika kipengele ambacho kinasema tofauti ya mtu aliyebatizwa kwa moto na aliyebatizwa kwa Roho peke yake. Tofauti ya mtu aliyebatizwa kwa moto na aliyebatizwa kwa Roho peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaendelea na tuombe. E Mungu mwenye nguvu na mamlaka, na kushukuru kwa neema na rehema zako. Asante kwa kibali chako, asante kwa ajili ya wakati na majira haya ambayo umeweza kutujalia tena, Mtakatifu Jehova, kuendelea kuwa hai na salama. Mtakatifu, tunakuja mbele zako tena Mtakatifu, tukihitaji kujifunza kutoka kwako, na kuomba peke yako kaweze kuwa pamoja nasi, kaseme na mioyo yetu, kaseme na nafsi zetu na roho zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukatufundishe, ukatuongoze kwa neema na kwa rehema zako. Tukufu, heshima, mamlaka na nguvu ni vyako peke yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti ya mtu aliyebatizwa kwa moto na aliyebatizwa kwa Roho peke yake. Sasa hapa tutaangalia sifa chache za mtu ambaye amebatizwa kwa moto na ambaye amebatizwa kwa Roho peke yake. Yaani mtu aliyebatizwa kwa moto peke yake anakuwa na sifa zipi, na mtu ambaye amebatizwa kwa Roho peke yake anakuwa na sifa zipi? Tukianza na mtu aliyebatizwa kwa moto peke yake. Mtu aliyebatizwa kwa moto peke yake. Kitu cha kwanza, mtu aliyebatizwa kwa moto peke yake atakuwa ni mtu anayependa na anayesimamia sana haki. Kitu cha kwanza, atakuwa ni mtu anayependa na anayesimamia sana haki. Sasa huyu atakuwa anapenda sana haki na kuisimamia sana, haijalishi ni anaijua kwa kiasi gani iliyo haki, au anajua kwa kiasi, anaufahamu kwa kiasi gani juu ya kile ambacho anaona kwamba kwake ndicho haki, lakini yeye atasimamia sana, au mtu atakuwa ni mtu ambaye pia anapenda na anaisimamia sana haki. Lakini pia kitu cha pili, atakuwa ni mtu mwenye msimamo mkali juu ya maandiko, lakini mwenye kukosa ufahamu wa namna gani na wapi andiko gani linatakiwa kusimamiwa. Atakuwa ni mtu mwenye msimamo mkali juu ya maandiko, lakini mwenye kukosa ufahamu wa namna gani na wapi andiko gani linatakiwa kusimamiwa. Bwana Yesu asifiwe. Manake hapa anaweza kawa ni mtu ambaye hajaweza kuyaelewa vizuri maandiko, kwa sababu ili uweze kuelewa maandiko vizuri unamhitaji Roho Mtakatifu kwa kiasi kikubwa. Unahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu kwa kiasi kikubwa ili uweze kujua ni andiko gani linatakiwa usimamie sehemu gani. Lakini huyu mtu kama amebatizwa kwa moto au ana huu moto mkubwa ndani yake, lakini amekosa uongozi wa Roho Mtakatifu ndani yake, atakuwa ni mtu ambaye anakuwa na msimamo mkali sana. Yaani manake huyu mtu ni mtu ambaye ule moto unawaka kwa wingi ndani yake, lakini ameweza kumzimisha Roho Mtakatifu ndani yake. Sasa huyu mtu anakuwa ni mtu ambaye ana msimamo mkali sana. Yaani katika kile alichokisoma katika maandiko au kile alichokielewa yeye, yawezekana asikielewe sahihi, lakini kile alichokielewa yeye anakuwa na msimamo mkali, hataki kupingwa na mtu yeyote.
Lakini jambo lingine, yawezekana hicho kitu, kwa sababu maandiko, ili uweze kujua kwamba ni sehemu gani ya kutumia andiko gani, unahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Unahitaji Roho Mtakatifu akuongoze kwamba kwa kipindi hiki na nyakati hizi na katika yote haya inatakiwa usimamie kifungu kipi, na kwa kipindi hiki na nyakati hizi unatakiwa usimamie kifungu kipi. Pengine kwa sababu ya hali ya wakati husika, kwa sababu hatuwezi pia kumtumikia Mungu au kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu kwa mazoea. Na ndio maana unafika wakati tunaanza kuona kwamba maandiko matakatifu au Biblia inajichanganya yenyewe au inajikinzana yenyewe, au kuna maandiko ambayo yanakinzana, kwa sababu nafika wakati tunataka kukalili vifungu alafu tuvitumie kwa akili zetu. Tunataka tuvitumie mahali popote tunapotaka sisi. Hatutaki kuvitumia kama vile ambavyo Roho Mtakatifu atatuongoza. Sasa huyu mtu kama atakuwa hana au amemzimisha Roho Mtakatifu ndani yake, lakini ana hii nguvu ya kutosha kuweza kusimamia ndani yake, ana huu moto unafura kwa nguvu, unawaka kwa nguvu ndani yake, uwe na uhakika kwamba huyu mtu upo wakati ambapo atang'ang'ana na vifungu ambavyo wakati mwingine vitaweza kumletea shida, kwa sababu ameenda kwa kukalili. Pengine kwamba nilitumia hiki mahali fulani, nikasimamia hiki kifungu kikanisaidia, kwa hiyo hata leo nitasimamia hiki hiki, bila kujua kwamba yawezekana Mungu kwa wakati huu anataka aweze kusimamia jambo gani. Kwa sababu kumbuka, yawezekana ukapita katika shida ya namna moja au katika changamoto ya namna moja, lakini namna ya ushughulikiaji wa hiyo changamoto ukawa tofauti kulingana na majira, kulingana na mazingira utakayokutana nayo kwa wakati huo, kulingana na wakati uliopo. Sio njia ile ile ambayo itakusaidia. Kama ndivyo, manake tunaweza tukawa basi tunamzoea Mungu au tunamkalili kwamba Mungu ni Mungu ambaye kama likitokea hili anajibu kwa namna hii, kama likitokea hili anataka ufanye namna hii, na hiyo inaweza ikapelekea kwamba tukaweza kwanza hata kuabudu vitu. Na ndio maana utaona kwamba hata katika Biblia, hata Yesu mwenyewe alipokuwa anawaponya watu hakuwa anatumia kitu cha namna moja. Alikuwa anatumia vitu vya aina tofauti tofauti. Kwamba leo kama akitumia hiki kumponya huyu, kesho anatumia kile kumponya yule, kesho kutwa anatumia kile kumponya huyu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hazoeleki. Anachosikiliza au anachokifuata yeye sio swala la kwamba Mungu amewahi kumwelekeza kitu gani ambacho kinaweza kikasaidia kuweza kumponya mtu, kama ni kipofu, kama ni kiziwi. Lakini anaangalia ni Roho Mtakatifu anamtaka afanye nini kwa wakati husika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mtu amemzimisha ndani yake Roho Mtakatifu, hata kama anaonekana ana msimamo mkubwa kiasi gani au ana huu moto mkali kwa kiasi gani ndani yake, lakini atashindwa. Yaani utakuta ni mtu ambaye anaenda kwa mazoea. Yaani hata kama ni kifungu ambacho, hata kama utajaribu kumshawishi kwamba mbona kama vile naona Roho Mtakatifu hapa hataki tutumie hiki, atajaribu sana kukwambia hapana, hiki kitu nina uhakika. Kwa sababu gani? Kwa sababu najua kimeandikwa mahali fulani, lakini pia nimewahi kukitumia mahali fulani kikanisaidia, bila kujali kwamba sawa, hata kama umewahi kukitumia kikakusaidia, au Mungu amewahi kutumia hiyo njia akakusaidia. Je, kwa wakati huu Je, ndiyo njia ambayo anataka uitumie? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Neno la Mungu linasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nazungumza, anasema kwamba hawa watu kwamba wana juhudi sana, wana juhudi kwa ajili ya Mungu, wana juhudi katika kuyafanya mapenzi ya Mungu, lakini si katika maarifa. Manake sasa wamejueje kwamba yale wanayoyafanya ni mapenzi ya Mungu? Yawezekana kwa sababu kuna mahali fulani ulisoma katika Biblia ukaona kwamba haya ndiyo mapenzi ya Mungu, ukaona kwamba katika hali hii ninayopitia, katika mazingira haya, haya ndiyo mapenzi ya Mungu, au hii ndiyo haki ya Mungu. Lakini anasema si katika maarifa. Maarifa yepi ambayo anayozungumzia? Maarifa ya Roho Mtakatifu mwenyewe, kwamba kwa wakati husika na mahali husika unajua kwamba Mungu anakutaka ufanye kitu gani, kwa sababu habari ya haki ya Mungu sio swala la Mungu amewahi kufanya au amewahi kutaka ufanye kitu gani katika hayo mazingira. Ni swala la Mungu anataka ufanye kitu gani kwa wakati huu katika hayo mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unafika wakati kwamba hata kama Mungu pengine akakuagiza kwamba ukatangaze Injili, pengine ukatangaze Injili au ukawahubirie watu juu ya jambo fulani, anakuhitaji sio tu uende kuwahubiria watu wowote wale, atakwambia kabisa ukawahubirie watu juu ya jambo hili, mahali watu gani, wapi ambako uende ukawahubirie. Sio wa mahali popote pale unapopataka wewe, lakini mahali pale ambapo Mungu anapataka. Lakini pia uende lini, wakati gani, sio wewe ndio uamue, lakini yeye wakati ule ambao amekusudia kwa ajili ya wale watu, wakati ambao yupo tayari kwa ajili ya kuwahudumia wale watu. Ni vema sana ukaweza kufuata hivi vitu ambavyo haya sasa, ili uweze kuyajua unahitaji maarifa ya Roho Mtakatifu. Ndio maana unahitaji maombi ya kiwango cha juu sana ili kuweza kujua ni wakati gani wa kuweza kuipeleka injili hii sehemu gani, ni wakati gani wa kwenda kuifanya hii kazi na mahali gani pa kwenda kuifanya. La sivyo utaweza kuifanya kazi isiyokuwa na faida. Na ndio maana anasema kwamba wana juhudi sana katika Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa hiyo wanajuhudi sana katika Mungu, si katika maarifa, kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu, wakiwa hawayajui mapenzi ya Mungu, na wakitaka kuithibitisha haki yao wao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa hiyo manake hawajui ni Mungu anataka kitu gani kwa wakati husika, lakini wanajikuta wanaenda kusimamia, wanajikuta wanaenda kung'ang'ana na kuweza kupambana, kuweza kusimamisha au kuweza kufanya kile ambacho kinawapendeza tu machoni pao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo mtu ambaye amemzimisha Roho Mtakatifu ndani yake, lakini ana huu moto wa kutosha ndani yake, atakutana na changamoto za kutokujua ni nini ambacho Mungu anamtaka. Mungu anaweza akaachilia neno kwake, akaachilia ujumbe kwake, akamtaka pengine kwamba Mungu pengine kuna jambo ambalo amemfundisha, akamtaka pia na yeye aende akafundishe watu wengine. Haijalishi ameachilia kwa njia gani na kwa namna gani, lakini pale atakapomwelekeza Mungu akitaka kwamba nenda mahali fulani ukaweze ukawahubiri watu, yeye anaangalia kwa akili zake akiona kwamba mbona hata mahali fulani wana uhitaji wa hili neno, bila kujua kwamba sio shida tu, sio kwamba wana uhitaji wa hilo neno, shida tu sio kwamba wapo katika hali hiyo hiyo, shida ni kwamba Mungu amekukusudia kwenda mahali gani kwa wakati husika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu, yani ili ule utii wa wapi wa hata kwenda ni wapi ambako Mungu anakutaka uende, una kitu ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa roho, na hata shetani katika vitu anavyopambana navyo ni kuhakikisha kwamba unakosea kuweza kuamua au kuweza kutambua ni wapi pa kupeleka hilo neno na wakati gani wa kuweza kulipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unahitaji sana uongozi wa Roho Mtakatifu. Unahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu kwa kiasi kikubwa, lakini ukikosa huu uongozi unaweza ukakosa pia haya mambo. Kwa hiyo ukajikuta kwamba unajua kwamba unafanya mapenzi ya Mungu, kumbe unamhuzunisha Mungu. Jambo lingine, mtu aliyebatizwa kwa Roho peke yake au mtu ambaye amemzimisha Roho Mtakatifu, amebatizwa kwa moto peke yake, mtu aliyebatizwa kwa moto peke yake au mtu ambaye amemzimisha Roho Mtakatifu ndani yake, atakuwa mwenye kuangukia kwenye mitego ya shetani au adui mara kwa mara pasipo kujua. Atakuwa mwenye kuangukia kwenye mitego ya shetani au adui mara kwa mara pasipo yeye kujua. Yaani anakuja kustuka wakati ambao amekwisha kuanguka katika mtego, wakati ambao anakuja kustuka, yani kwamba imekuweje, au sikupaswa kwenda mahali hapa, sikupaswa kuelekea huku, wakati ambao mambo yamekwisha kuharibika. Mara kwa mara itakuwa inamtokea hiyo hali. Kwa sababu gani? Kwa sababu atakuwa anaenda kwa mazoea. Yaani hata kama ni mahali anataka kuelekea, yawezekana ni kweli kabisa ni Mungu amemtaka aweze kwenda mahali fulani, lakini Mungu anamwelekeza pita njia hii, yeye anasema hapana, ninajua njia hii huku ndiyo njia iliyo sahihi, ndiyo njia iliyo salama, kwa hiyo nitapita hii. Kwa sababu hiyo anaweza akajikuta amekutana na hatari ambazo kama angalifuata maelekezo ya Roho Mtakatifu yawezekana asingekutana nazo. Kwa hiyo atajikuta anaangukia katika mitego ya shetani, kwa sababu shetani wakati mwingine hata akiona kabisa kwamba unakoelekea unaenda kuyatimiza mapenzi ya Mungu, hashughuliki tu wakati wote na kule kwamba ukifika kule ikaweje. Lakini hapa njiani katika mapito yako, ili usiweze kufika katika ile hatima au katika pale mahali ambapo Mungu anataka ufike. Kwa hiyo anaweka mitego mingi ya kila namna, lakini Mungu anakuwa anajua. Kwa hiyo Mungu na ndiye anayejua ni namna gani ya kuweza kukuepusha na hayo yote. Kuna mengine ambayo hakuna haja ya kuweza kukutana nayo, lakini kama ukimzimisha Roho Mtakatifu ndani yake, humsikilizi tena, hauna utulivu tena wa kuweza kumsikiliza na kumtii Roho Mtakatifu ndani yako, basi uwe na uhakika kwamba utajikuta, kwa sababu utaenenda kwa mazoea, unaangukia katika ile mitego.
Kitu au njia ambayo ulikuwa unaona kabisa hii ni salama, huku hii inafaa, lakini unajikuta wakati mwingine unapita unaangukia kwenye mtego. Kwa nini? Kwa sababu kwa wakati huo pengine Mungu alikuwa hataki upite hiyo njia. Shetani alikuwa ashajua kwamba unaweza ukaitumia hiyo njia ili kuweza kufika kule unakoenda. Kwa hiyo akaweka mitego yake kuhakikisha kwamba anakuangamiza usifike, au anakuzuia usifike kule uendako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili, kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 12 hadi ule wa 15. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 12 hadi wa 15, neno la Mungu linasema mahali hapa, neno la Mungu linasema, lakini nifanyalo nitalifanya ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi, ili kwamba katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Bali si neno kubwa, basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo unaona kwamba kama neno ambavyo unasema kwamba hata shetani kuna wakati anajigeuza kuwa kama malaika wa nuru. Manake kuna mambo ambayo unaweza ukayaona kabisa kwamba haya yapo sahihi, haya yapo sawa, yanafaa, lakini kumbe mwisho wake, lakini kumbe kule yanakoelekea, kumbe ni hila za shetani kuhakikisha kwamba anakupoteza, kuhakikisha kwamba anatega watu wa Mungu wasienende, wasifike katika ile haki, katika ile kweli, wasiweze kufika katika yale mapenzi, katika yale makusudio ya Mungu, katika ile haki ya Mungu, ili aweze kuwapoteza. Kwa hiyo sio kila jambo ambalo linaonekana kuwa ni sahihi, ni jema unatakiwa kulifuata, lakini ni wapi ili uweze kujua kwamba hiki kitu hata kama kinaonekana kwa namna gani, lakini sitakiwi kukifuata. Unahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu la sivyo unaweza ukajua kwamba unamfuata Mungu au unafuata mapenzi ya Mungu, lakini kumbe ni hila za adui, ni hila za shetani. Anakuigizia kuwa mwema ili uweze kuingia katika mtego. Manake anakuwekea chambo mahali fulani. Upo wakati anaweza akakutaka ukawasaidia watu fulani ambao wakaigiza kama wana shida, wana uhitaji, pengine wana uhitaji wa huduma fulani, wana uhitaji wa kitu fulani, wakakuvuta kwamba uweze kwenda kuweza kuwasaidia. Kumbe kadri ambavyo unawafuata kule ndivyo ambavyo unaingia katika mtego wa shetani. Kumbe anataka uende kule ili akaweze kukukamata na kukuangamiza huko. Lakini ili kuweza kujua yote hayo, unahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Maana la sivyo utaweza ukajikuta ukawakataa hata wale ambao Mungu anataka uweze kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine, mtu aliyebatizwa kwa moto peke yake atakuwa mzito sana kueleweshwa, au atakuwa mbishi, anang'ang'ania sana kile anachokiamini hata kama hakipo sawa. Yaani atakuwa ni mzito sana, sio mtu wa kuweza kueleweshwa. Yaani sio mtu wa kuweza kukubali haraka. Yaani kile anachokiamini yeye, kile alichokiona yeye, Yaani kama pengine akaenda mahali fulani au akaambiwa mahali fulani kuna jambo moja mbili tatu, au wale watu wanahitaji injili, lakini hata kama Mungu atasema kwamba lakini kwa wakati huu peleka injili mahali pengine, mahali fulani kwanza, huko utapeleka wakati mwingine. Atakuwa ni mtu ambaye ni mzito sana, hata kama ndo anafanya huduma na watu wengine, atakuwa kila wakati anabishana na wengine. Hatakuwa na ule umoja, hatakuwa na uwezo wa kuweza kuambatana na wengine kiurahisi. Atakuwa anabishana sana juu ya wapi kafanyike, wapi kazi gani kafanyike. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawezi kujua ni Mungu wakati gani anahitaji kufanya kitu gani. Kwa sababu kila jambo, hata kama ni wote wapo katika uhitaji wa aina moja, lakini kuna mahali ambapo Mungu anataka uende, na ndipo ambapo imepaswa kuweza kwenda ili kuweza kuifanya ile kazi ya Mungu, ili kuweza kuyafanya yale mapenzi ya Mungu. Ndio maana hata akina Paulo kuna wakati, hata mitume kuna wakati ulikuwa unafika utaona kwamba wanatamani sana wakahubiri injili mahali fulani, lakini wanasema Roho Mtakatifu aliweza kuwakatalia, Roho Mtakatifu aliweza kuwapinga, kuwazuia wasiende huko. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakutaka waende kwa wakati huo mahali hapo. Haikuwa na maana kwamba hao watu hawana uhitaji, haikuwa na maana kwamba huko hakukuwa na haja ya injili. Lakini Mungu kwa wakati husika anataka ufanye kitu gani na wapi. Hicho ndicho kitu cha msingi au cha muhimu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa Mungu atusaidie. Taendelea na kipengele cha pili cha mtu aliyebatizwa kwa Roho peke yake. Kuweza kujua mtu aliyebatizwa kwa Roho peke yake atakuwa ni mtu wa aina gani. Kitu cha kwanza, mtu aliyebatizwa kwa Roho peke yake atakuwa ni mtu anayejua nini cha kufanya, lakini anaweza kukosa nguvu ya kukitimiza hicho kitu au kukisimamia. Atakuwa ni mtu anayejua nini cha kufanya, lakini anaweza kukosa nguvu ya kukitimiza au kukisimamia hicho kitu. Yaani anaweza kajua kabisa mapenzi ya Mungu au Mungu anataka kitu gani kwa wakati huo, lakini akakosa nguvu ya namna gani ya kuweza kukisimamia au kuweza kumsaidia kuweza kupambana na ukinzani wa mazingira, ili aweze kukisima au aweze kuhakikisha kwamba kile ambacho Mungu anataka kifanye kinaweza kutimizwa. Yaani ule ushawishi wa mazingira, ule msukumo wa mazingira uliopo unaweza ukamfanya kwamba ashindwe kuamua au ashindwe kukisimamia sawasawa. Kwa hiyo atajua mapenzi ya Mungu, atajua ni nini cha kufanya, lakini kwenye kukitekeleza unakuta mtu ataelekeza kwamba jamani, kitu ambacho kinapaswa kufanyika ni kitu hiki na hiki. Kitu ambacho kinatakiwa kusimamiwa au kufanyika kwa wakati huu ni jambo hili na hili. Lakini ukija kufuatilia katika utekelezaji wake utagundua kwamba anashindwa tena kukisimamia kile kitu. Pengine atakwambia, lakini hiki kitu hakikupaswa kuweza kufanyika hivi. Sasa kwa nini umekifanya? Nimeona kama vile mazingira sio rafiki kwa ajili ya kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Je, unatakiwa kufuata mazingira au kufuata ile iliyo haki ya kweli ya Mungu? Ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 15 na wa 16, neno la Mungu linasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Bwana Yesu asifiwe.
Manake hapa najaribu kusema kwamba lile nilipendalo, manake kuna jambo ambalo pengine unalijua kulifanya, pengine unalijua kwamba linatakiwa lifanyike, lakini silo ambalo unalifanya. Kwa hiyo kama unajua kitu cha kufanya, unahitaji kuwa na nguvu ya kwamba hata kama mazingira yatakuwa kinyume kiasi gani, lakini uweze kuwa na msimamo wa kuweza kung'ang'ana kuhakikisha kwamba kile kilicho sahihi kinatimia. Hata kama utaona wengine wanakupinga, hata kama utaona wote wanaenda kinyume na wewe, lakini wewe uwe na nguvu ya kutosha kuhakikisha kwamba vyovyote vile, kama nitabaki peke yangu, kama nitakuwa na wengi, kama nitakuwa na wachache, kama vyovyote itakavyokuwa, lakini ile haki ya Mungu ni lazima itimie. Na uwe na uhakika kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe. Lakini shida ni kwamba kwa wewe kwa kiasi gani una ule msimamo wa kuweza kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanaweza kutimia. Lakini sifa ya pili, mtu aliyebatizwa kwa Roho peke yake, lakini akawa huu moto ameweza kuzimisha ndani yake, au akawa hajabatizwa kwa huu moto, au huu moto ameuzimisha ndani yake, atakuwa ni mtu mwenye majuto kwa sababu ya kutotimiza yaliyo sahihi wakati anayajua. Atakuwa ni mtu mwenye majuto kwa sababu ya kutotimiza yaliyo sahihi wakati anayajua. Anaweza akafanya kitu ambacho kitampatia hasara kubwa, halafu anakumbuka kuwa Roho alikwisha kumuonya kabla. Kwa hiyo majuto yake yatakuwa ni kwamba anakumbuka kabisa kwamba lakini katika hili Roho Mtakatifu alikwisha kunionya kabla, alikwisha kunionyesha kabla kwamba hii njia itakuwa na hasara. Kwa hiyo majuto yake ndani yake yanakuwa ni makubwa sana, kwa sababu kila hasara anayopata anagundua kwamba alijua. Anakumbuka kabisa, nilijua tu hii njia, nilijua tu kwa hili jambo, nilijua tu hili jambo lazima litaleta shida, lakini ndo amekwisha kulifanya na shida imekwisha kutokea. Ni tofauti na mtu ambaye hakujua kabisa kwamba kuna shida inaweza ikatokea. Yaani sawa na kwamba anapita katika njia, anaambiwa hiyo njia mbele kuna simba, mbele kuna hatari, usipite hiyo njia, mbele haipitiki. Lakini yeye anaenda hivyo hivyo, alafu anapita, anaenda kuumia huko mbele, anaenda kukutana na ile hatari, anaenda kuumizwa huko mbele, anaanza kukumbuka kwamba lakini niliambiwa kabisa kwamba hii njia haifai, niliambiwa kabisa kwamba hii njia sio sahihi. Kwa hiyo majuto ndani yake yanakuwa ni mengi kila wakati, maisha yake yanakuwa yamejawa na majuto siku zote, kwa sababu ukumbuke kwamba hata shetani anajua kabisa kwamba Mungu wakati fulani wewe anakutaka upite njia hii. Shetani anajua ukipita huku, ukienda kwa namna hii utaweza kufanikiwa. Kwa hiyo anakushawishi uweze kuhama. Anatengeneza mazingira ili wewe usiweze kupita katika ile njia, au ili wewe usiweze kufika kule ambako Mungu anakutaka uweze kufika. Bwana Yesu asifiwe. Katika kipengele hizi sifa mbili, nadhani ni sifa ambazo zinaweza zikakusaidia. Kuna nyingine nyingi, lakini hizi mbili kwa mtu aliyebatizwa kwa Roho peke yake zitakusaidia pia kwa kiwango kikubwa kuweza kujipima wewe binafsi kwamba kwa kiasi gani ambavyo nguvu ya Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu hujaweza kumzimisha ndani yako kwa kiasi gani, na ule moto upo kwa kiasi gani ndani yako. Manake jitahidi sana hivi vitu vyote viwili ili uweze kuishi vizuri Ni lazima vyote kwa pamoja viweze kuchochewa ndani yako. Kwa hiyo naweza tukasema kwamba moto ni ile nguvu ya kuweza kushinda mwili pamoja na tabia zake. Maanake moto ni ile nguvu ambayo inakusaidia sasa kuweza kupambana na mwili, zile tamaa za mwili ambazo zinaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini pia pamoja na mazingira pia na ushawishi wa mazingira ambao unakinzana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ujao utaendelea na kipengele cha kuweza kujua pia namna gani ya kuweza kuchochea sasa huu moto, namna gani ya kuweza kuchochea ili kuhakikisha kwamba hii nguvu, ili kuhakikisha kwamba moto hauzimiki ndani yako, lakini pia Roho Mtakatifu anaendelea kufanya kazi ndani yako. Tuombe. Na kushukuru Mungu wetu na Bwana wetu, nasema asante kwa ajili ya ujumbe huu Mfalme amani. Na kuomba peke yako Roho Mtakatifu kumsaidia kila mmoja mmoja, Mtakatifu Jehova anasikia ujumbe Mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukaendelee kuachilia maarifa zaidi, ukaendelee kuachilia ufahamu zaidi na kuweza kutukumbusha na kutuongoza katika haki na kweli yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili tukaweze kutimiza yaliyo mapenzi yako na kuweza kufanya iliyo haki yako na kusii peke yako Roho Mtakatifu, na kusii peke yako Roho mwaminifu na wa haki, ukasimame nasi, ukasimame na kila mmoja, ukatukumbushe, ukatufundishe, ukatusaidie Mtakatifu, ili tukapate kujua ni wapi ambapo tunapungua, ni wapi ambapo tumeperea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utukufu na heshima na mamlaka na nguvu ni vyako peke yako, katika jina la Yesu.